Dimbani.
Mara baada ya michezo miwili sasa, ule wa ugenini na huu wa nyumbani, mkiwa mmeondolewa rasmi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, mnajiona wapi?
Sisi naamini msimu huu tutakuwa bingwa. Tutakuwa bingwa kwa sababu hizi mechi mbili tulizocheza hapa zimetupa picha na taswira halisi ya sisi. Unajua sisi Sudani, sisi ndio mabingwa wa Super Cup.
Yes.
Sasa wapinzani wetu wakubwa ni Jamus na Katol ambao walikuja kucheza CECAFA hapa.
CECAFA ya.
Ehe. Kwa hiyo unapozungumzia timu strong Sudani zinafika kama 5-6. Mariek, sisi Al Marek, unazungumzia Jamusi, Katol, unazungumzia Amerikia, unazungumzia Wajuma. Kwa hiyo ziko kama timu 5-6 hizi ziko very strong sana. Sasa katika hizo zote mtu ambaye huwa anatusumbua sisi ni Jamusi peke yake.
Peke yake.
Hao wengine wote wala watoki tabu.
Mnaburuza.
Na kwa sababu tuko na kikosi imara na Jamusi mwenyewe last time tumemfunga kwenye Super Cup. Kwa hiyo tunaamini hata ligi yetu tunapokwenda hivi watu wamejifunza, wamejiona wako wapi. Zile mobility walizokuwa wanazifanya Azam uwanjani zimetupa somo kidogo kwenye baadhi ya maeneo kwamba kumbe tunahitaji kuongeza kitu fulani. Umeona timu yetu inacheza ikifika dakika 70 unaona ile pace inashuka, kwa maana ya kwamba fitness level kiasi fulani imeshuka. Kwa hiyo imetupa nafasi ya kujua mapungufu ya timu yetu. Tunaporudi kule Sudani, bahati nzuri tunacheza mechi tarehe 4 ya ligi. Nadhani tunaenda kufanyia kazi. Tutafanya vizuri, tunaamini msimu huu tutafanya vizuri.